Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, kuna hii story ya huyu mtoto anayeitwa D from Tanzania. Kitoto kingine kirembo sana, kizuri kizuri sana. Ulikuwa ukifuatilia huyo mtoto sana sana, unamuona anaomba, yaani ni mtoto tu mwenye wa kuswali. Na kuna wakati alikuja akatengenezea video akawa anamwambia mamake kwamba mama, nataka nikuwe mkubwa haraka kwa sababu niko na ndoto nyingi, natamani kuzifikilia, yani kuzifikia. Alikuwa ni mtoto mwingine mwenye ukimwangalia, ukikaa hivi ukimwangalia, unajua kabisa mtoto ako na talent na ni mtoto mwenye ako na hofu ya Mungu guys. But leo ameweza kufariki, already ashazikwa kwa sababu ni Muislamu eh. Lakini kuna kitu chenye nimejifundisha katika hii kitu iliyomuua huyu mtoto. Na nikiangalia sisi wazazi wengi tunapenda sana hizo system. Guys, tunapenda sana. Iko hivi basi, huyu mtoto alikuwa kwenye bembea. Ni mahali kwenye walikuwa wamepelekwa. Wengine wanasema ni accident, but kuna mwenye ameweza akaelezea kiundani. Mamake mzazi hata kuongea hawezi jamani. Kuna hizi bembea hizi za kwamba unaweka mtoto wako hivi kana kwamba ako kwenye pampers, alafu amefungwa hivi hivi hivi, then inamgonganisha chini kimregesha juu. Pale kuna ile meza ile ni ya bouncing counseling. Ehe, but huwa kuna uangalizi. Wengi wetu tumekuwa tukiamini sana hizi vitu. Unapata nimepeleka mtoto wangu kwa kwenda kujifurahisha. Mahali kwa kujifurahisha ni pale anapandishwa, anazungushwa hururu na zile midude yao ile. Unapata mtoto anaingia kwenye maji, anaingia na upande huu, anatoka na upande huu, anaingia na upande huu, ama unapata ni kwa guys, D ameweza kufariki kwa hizi vitu. Ameweza kufariki. Mkiona hiyo picha na hiyo video yake mtamjua huyo mtoto. Ameweza kutuacha kwa njia hiyo hiyo. Kwa njia hiyo hiyo. Kuweni makini. Na si kwa watoto tu. Hata kwa sisi wafanyikazi. Saa zingine tunaenda kwa tunaambiwa tupeleke watoto. Tukifika pale unapata bosi anakwambia nitakulipia uingie. Mi nishawaingia hiyo vitu ile unakaa kana kwamba ni kiti unakaa hivi alafu mnapelekwa juu. Mkiregeshwa, mnapelekwa juu, yaani unapelekwa huko juu mpaka ukiregeshwa chini roho hauna. Kwa mtoto? Kwa mtoto. Sasa ni mkuwe makini, especially nyinyi mashagala. Hii ni kitu yenye pia imetupatia funzo pia sisi. Tukue makini ndugu zanguni. Tukue makini. Utaenda pale wewe uwekelee mtoto wa wenyewe ndio hivyo apelekwe arudi ashakufa. Maana huyo di hiyo kamba venye ameenda juu hivi ni kama imekatika. Na hawaku notice kwamba hiyo kamba imekatika. Ilivyomrusha hivi mara pili, akatoka kwa ile kitu. Yule ni mtoto. We, kwa kweli inahuzunika. Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakristo tunasema Mungu ailaze mahali pema peponi. Sababu bado ni mtoto mdogo, ndo hata anaanza maisha. Amekuwa akililia mamake, anamwambia mama, natamani tu ni grow up haraka haraka. Kuna ndoto nyingi zenye nataka kuzitimiza. Ndo hivyo ameenda hivyo, rahisi tu, simple.
Lakini tunaweza tukasema kama kifo kimepangwa, kimepangwa. Lakini hii mchezo wa hizi kamba unapata hata kwa boma yako umefungia mtoto eti ni bembea. Ni swingi. Nimemfungia huyu anapenda sana. Huyu hata anaweza kaa hapo mpaka mwenzangu vile anajirusha hivi, anajiregesha hivi, hauwezi ukajua. Hauwezi ukajua ataenda vipi. Kuna ile anaweza enda rudi vizuri, ama aende slide na ateleze anguke, ama hiyo kamba ikatike, ama hata kama ni chuma zinakatikanga. Ni kitu yenye imetengenezwa na mwanadamu. Hiyo pia nayo ni kitu yenye imetengenezwa na mwanadamu. So tukue makini sana na watoto wetu guys. Kila mtu anapenda mtoto wake afurahie, ni kweli, lakini kuna vitu zingine hata kama kifo kama kimepangwa kimepangwa, basi unaona kabisa hapa nisingemweka huyu mtoto wangu, nisingempoteza. Kwa mzazi inauma kwa kweli, na si kwako tu mama, pia sisi tunakupa pole. Kama mimi ninakupa pole kwa sababu mimi nimependa sana ule mtoto. Kile kitoto ulikuwa ukikiona ni kitoto cha kusoma Qur'ani, cha kuchekesha, kiko na sistake. Kiko na sistake huwa kiko pamoja na yeye. Kwa kweli utakapoingia kwa ile akaunti ya mamako utizame hiyo, yani hauboeki na huyo mtoto. Hauboeki kabisa. Anakuanga tu kama vile huyu anaitwa ni Steven ni mweusi. Hautawahi kuboeka, utacheka ucheke mpaka ujipate kama ulikuwa na stress zimekuishia. But amepotea tu hivyo kwa sababu ya nini? Ya bembea. We, hakuna kitu cha uchungu kama kupoteza mtoto wako. Yaani mtoto mwenye umemzoea. Si wewe tu umemzoea, amezoelekana mpaka kwa hii social media. Alafu anakuja na katika ghafla. Hapa mahali pa kubembea bembea hapa. Kwa mahali kwenye kunacheza watoto wanapaswa waweke hata kama ni masponge in case of anything. Ni kweli zile vitu walizotengeneza wanaziamini. Guys, mtaniachia comment section hapo. Hata kama ni kweli hatujakata, wanaamini zile vitu za 100%, but kuna in case of anything ambapo yule mtoto vile venye imeruka vile angeangukia kitu yenye ni soft, sidhani kama tungepoteza D. D angekuwa hai.